Kuna watu wengi katika jamii tunayoishi nayo wanaweza kukutwisha mizigo yao, wasaidie kubeba. Na mara nyingi tunakuwa sio waangalifu. Yaani mtu anakuja akiwa ana mzigo wake ndani ambao unamsumbua, unamtesa, anakushirikisha na wewe, na wewe unashangaa unaanza kukosa usingizi, unahangaika na hayo mambo yake. Pengine alikuwa anawachukia watu fulani, ile chuki anakuja anaipanda na kwako, alafu unajikuta na wewe inakaa kana kwamba yale mambo na wewe wamekutendea, inaanza kukutesa, inaanza kukuhangaisha. Na hivi ndivyo Farao alivyofanya kwa wana wa Israeli. Walikuwa na mizigo ya kubeba kama Wamisri, lakini waliwabebesha wana wa Israeli. Angalia sana na wewe usiwe unabeba mizigo ambayo sio ya kwako, ikakutesa, ukajikuta unahangaika na wakati mambo hayo yasingekuwa yako kabisa wewe kuweza kuyabeba. Kutoka sura ya kwanza aya ya 11. Kutoka sura ya kwanza aya ya 11 tunaandikiwa maneno haya. Nasema hivi: basi wakawaweka wasimamizi juu yao, wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Angalia sana katika kuishi kwako. Usije ukawa unabeba mizigo ya watu wengine, unajenga miji ya watu wengine na mji wako mwenyewe, boma lako mwenyewe ulijengi. Utakutana na watu ambao ni rahisi sana kuonga au kutoa fedha kwa watu wa nje na nyumbani kwake hajafanya chochote. Lazima uwe makini. Utabeba mizigo ya watu wengine na mzigo wako mwenyewe umeuacha mahali. Na itabidi tu urudi kwa sababu huu ndio wa kwako. Kwa hiyo kuna muda utarudi ubebe, uchukue huo, lakini umeshapoteza muda na umewasaidia wengine wamepiga hatua, wamesogea mbele. Hoja hii haikinzani na kusaidia watu kufikia hatima. Hoja hii ina kuangaliza usije ukawa umelemaa unabeba mambo ya watu wengine, ya kwako mwenyewe umeacha. Na Mungu akutie nguvu.